Ongezea na kuna wakati nakupa pressure hiyo kuwa.
Asanteni sana. Niombe kutoa pongezi kwenye vitu wangu waliotangulia. Wameongea mengi mazuri kuhusu utawala wangu, na mimi kama mwenyekiti kipindi naingia, kitu cha kwanza nasema lazima nifanye vizuri kuliko walionitangulia, na kweli hiyo kitu sio mimi nasema, lakini watu wengi wanasema tunafanya vizuri, na kama Dar es Salaam, kama DRFA, ni muda ambao timu zetu zinatakiwa zifanye vizuri na tuongeze idadi ya timu katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo ni waahidi wana Dar es Salaam kama ndani ya uongozi wangu wa DRFA wategemee mambo mazuri, na hasa nimebase sana kwa hizi timu za under 15, under 17. Nimewekeza katika wilaya zote tupate vijana wazuri ambao watatusaidia katika mkoa wa Dar es Salaam na kwa taifa kwa ujumla. Na soka la wanawake nimekuwa nikipiga kelele, na bahati nzuri naamini timu ambazo zinafanya vizuri katika ligi yetu ya Tanzania wote wanatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na mwaka huu JKT wamefanya vizuri, wameenda mpaka klabu bingwa. Bahati nzuri matokeo kwa mazuri, lakini kwa jinsi walivyofanya vizuri sina shaka kuwapongeza uongozi wetu wa JKT, na kwa kushirikiana na DRFA tunaamini tutakuwa na timu zaidi ya 10 ambao itatoka ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na nimeshatoa ahadi hiyo kwa wasaidizi wangu, katibu wangu, makamu. Ninachotaka mpira ucheze ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Sisi tumekuja kusimamia mpira, tumekuja kusimamia soka, na mimi kipaumbele changu ni kuona mpira unakuwa. Najua Dar es Salaam ndio kioo cha Tanzania, na watu wengi wanaona Dar es Salaam kuna nini kinafanyika, na hata hivi mkutano tulivyoifanya wengi wametoa pongezi kwa jinsi mkutano ulivyoenda, na kwa kweli tuseme nipongeze rais wangu wa TFF Mr. Karia, ni mtu ambaye amekuwa bega kwa bega na sisi DRFA. Mimi kama mwenyekiti, ushauri wake unasababisha nifanye vizuri katika mkoa, na inapokwama namuuliza rais, rais ananipa mwongozo, fanya moja mbili tatu. Kwa mafanikio ambayo yanafanyika ndani ya Dar es Salaam yote inatokana na ushirikiano mzuri kati ya DRFA na TFF.
Na mwenyekiti, labda tunafahamu, tumeona
Kuleta utulivu na kufanya DRFA kuendelea kuchukua nafasi yake.
Ya, asante. Kweli Kinondoni kuna utulivu mkubwa, na nataka kuwaasa wenzangu kwenye wilaya nyingine kuwa na utulivu kama wa Kinondoni, kwa sababu sisi Kinondoni kwanza tunafata taratibu na maelekezo ya kanuni zilizopo. Unajua, ukifuata kanuni inakuwa haina tatizo, lakini mara nyingi kuna watu ambao wanafikiria kwamba wao wanaweza kufanya vile wanavyotaka wao. Sasa kanuni hazitaki hivyo, kanuni inatakiwa uzifuate zilivyo. Kuna mchakato, kupata wagombea ni mchakato, na mchakato unapitia kwenye vyombo mbalimbali. Tunaporudishiwa wagombea kwamba hao ndio wagombea, basi hatuna budi kukubali kwamba hao ndio wagombea wetu na tukubali wateuliwe. Lakini sasa unapokuwa jina lako alikurudi alafu kuonekana kwamba ukurizika, hiyo ndio inaleta shida, ambayo hizo changamoto unaziona zinatokea katika sehemu nyingine. Lakini kwetu sisi Kinondoni hayo hayakutokea, sababu majina yaliyorudi watu walikubaliana nayo na tukafanya uchaguzi. Kwa hiyo kikubwa ni kufuata taratibu ambazo zipo kwenye mpira wa miguu. Na mpira ni mchezo ambao unaongozwa na taratibu, kanuni, vitu vyote viko pale, vikifuatwa hamna shida.
Shukrani zaidi kwako kwa namna ambavyo umewajenga na sasa wako hapa.
Mimi ni washukuru waandishi wa habari kwa kutaka kuzungumza na mimi kwenye suala hili, lakini kwa majina mimi naitwa Amini Mohamed Bakhresa. Nimewahi kuongoza vipindi vingi nyuma huko kama mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa huu wa Dar es Salaam, lakini pia nimeongoza level ya juu zaidi. Nimekuwa zaidi ya miaka 14 katika mpira wa miguu wa chombo cha taifa ambacho wakati ule kikiitwa FAT na sasa hivi kinaitwa TFF. Kwa hiyo nimetumikia taifa, nimetumikia pia mkoa wa Dar es Salaam. Lakini niseme tu kutokana na swala ulioniuliza mwandishi kufuatia mkutano huu wa DRFA. Mimi nimefarijika jinsi taratibu zinavyoendelea kuendeshwa katika mpira. Nyinyi mmekuwa mashahidi, mmeona ndani ya ukumbi, ukumbi umetulia, watu wanazungumza mpira, watu hawazungumzi mambo mengine.
Manake tabia zingine, badala kujadili maendeleo mnajadili kufukuzana. Hapo kulikuwa hakuna mambo ya kufukuzana, kulikuwa na ishu za watu jinsi ya kuendeleza mpira. Na niseme kwamba mmeona takwimu zimetolewa pale. Sasa hivi timu zinazocheza Premier League kutoka Dar es Salaam ni 5. Sasa ukitaka au mtu hataki, lakini ndio 5 zinatoka mkoa wa Dar es Salaam. Kuna Simba, kuna Yanga, kuna JKT, kuna Azam na kuna KMC, timu 5 na mbali madaraja mengine. Lakini hii ni achieve ya mwenyekiti wetu Lameck Nyambaya, amejitahidi kuongeza nguvu, kuongeza busara, kutafuta mbinu mbalimbali, lakini kusaidia mpira katika mkoa wake anaouongoza wa Dar es Salaam, hatimaye kupata mafanikio hayo. Kwa hiyo ni jambo jema, tunampongeza na tunamtakia ajitahidi, na ndio maana tunasihi wajumbe wanaotengeneza mkoa wa Dar es Salaam wawe makini ili mafanikio haya yasiteremke bali yaendelee kupanda zaidi.
Kwa kumalizia, Mzee Bakhresa, kwenye chaguzi za ngazi ya wilaya kumekuwa na migogoro sana hapa katikati. Kwa nafasi yako hili unaweza ukazungumza nini? Unaona nini kwenye chaguzi ngazi ya wilaya, mambo si shwari?
Mimi nasema kila jambo lina taratibu zake na lina wakati wake. Vyama vya wilaya vinatakiwa vitulie, vizungumze na wanachama wao. Kwa bahati mbaya mimi sijapata wasaa, na nadhani kwa sababu mimi sasa si mtendaji wa vyombo vya kama hapa nimealikwa tu kwamba mwenyekiti mstaafu njoo uhudhurie mkutano wetu na utupe mawili matatu. Sasa kule wilayani viongozi wa wilaya wanatakiwa wawaheshimu viongozi wao wa vilabu. Vilabu ndivyo vinavyotengeneza viongozi wa wilaya. Sasa wakiweka mambo yao sawa sawa, mimi sidhani kama kutakuwa na mgogoro wote, lakini mgogoro utazalishwa kama watafanya mambo yao nje ya taratibu.